السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه أستعين وأثق به. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Allah Azza wa Jalla na kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anwani ya majlisi yetu hii itakuwa makanatu sunnati fil Islam wa atharuha fil mujtama'i. Na maudhui hii ni maudhui pana kwa nafasi yake namna ilivyo, kwani Uislamu ni sunna na sunna ni Uislamu. Kwa ni maudhui ambayo imeyabeba maisha yetu kwa ujumla wake katika sehemu zake zote. Na kwa siku ya leo tutachukua sehemu katika maudhui hii, na pia kesho tutachukua sehemu nyingine, na kwa siku ambazo tutaendelea kuwepo katika mji huu pia tutaendelea kuchukua sehemu katika maudhui hii. Qala rabbuna ar-Rahman fi kitabihi al-Quran: qul ya ayuha an-nas inni rasulullahi ilaykum jami'a alladhi lahu mulku as-samawati wal ard la ilaha illa hu yuhyi wa yumit فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون. الله سبحانه وتعالى katika suratul A'raf aya nambari 158 amemwamuru Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam awatangazie wanadamu wote pale aliposema Allah tabaraka wa taala, qul ya ayuhan nasu, Sema ewe Muhammadi, waambie watu wote, enyi watu Waislamu, Mayahudi na Manaswara na wale wasiokuwa na dini, inni rasulullahi ilaykum jamia, hakika mimi ni mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala kwenu nyinyi nyote. Allah aliyenituma mimi kwenu nyinyi, alladhi lahu mulku samawati wal ard, ni yule ambaye ufalme wa mbingu na ardhi ni wa kwake. Yeye ndiye ambaye ameumba kila kitu, ameumba mbingu na ardhi na ndiye mmiliki. La ilaha illa hu, hakuna yeyote anayestahiki kuabudiwa isipokuwa yeye. Yuhyi wa yumit, na ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ambaye anamiliki uhai na umauti. Yeye ndiye anayehuisha na yeye ndiye anayefisha. Faaminu billahi wa rasulihi, basi muaminini Allah subhanahu wa ta'ala na mumuamini mtume wake ambaye ni mimi Muhammad sallallahu alayhi wasallam niliyetumwa kwenu. An-nabii al-ummi, nabii ambaye hajui kusoma wala kuandika. Ni sifa aliyokuwa nayo bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ni moja katika alama za utume wake. Alladhi yu'minu billah, mtume ambaye anamuamini Allah subhanahu wa ta'ala, wa kalimatihi, lakini pia anaamini neno lake, kwa maana ya Nabiullahi Isa aliyekuwa kabla yake mtume sallallahu alayhi wasallam. Wattabi'uhu la'allakum tahtadun, na mfuateni mtume huyo ili mpate kuongoka. Mtume sallallahu alayhi wasallam anawanadia watu wote, anawatangazia watu wote wamfuate yeye sallallahu alayhi wa alihi wasallam. قال ابن كثير رحمه الله تعالى في تفسيره لهذه الآية الكريمة، amesema al-Imam Ibn Kathir rahimahullah ta'ala katika tafsiri yake katika aya hii, fi qawlihi ta'ala wattabi'uhu ay usluku tariqahu waqtafu atharahu, maana yake ni kwamba ipiteni njia yake mtume sallallahu alayhi wasallam na mshikamane na athari zake na mwenendo wake sallallahu alayhi wasallam, la'allakum tahtadun ay ila siratin mustaqim, ili mpate kuongoka katika njia iliyonyooka. Hawawezi watu kuongoka pasina kumfuata mtume sallallahu alayhi wasallam. Hawawezi watu kumwabudu Allah tabaraka wa taala ukweli wa kumwabudu pasina kuyafuata mafundisho ya mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo hakuna uongofu nje ya sunna na hakuna kufanikiwa pasipokuwa na sunna. وفي الصحيح مسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه، na imesihi hadithi katika sahihi Muslim kutoka kwa sahaba mtukufu Abu Hurairah radhiyallahu anhu عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال، kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba mtume amesema, walladhi nafsi biyadihi walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, ninamuapa yule ambaye nafsi ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam iko kwenye mkono wake. Na hili Katika aqida ya ahli sunnati wal jamaa ni jambo ambalo liko wazi, tunaamini na kuitakidi ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anazo sifa zinazolingamana na utukufu wake na wala hazifanani na sifa za viumbe wake. Tunazithibitisha sifa hizo kwa Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyojithibitishia mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, na kama alivyothibitishiwa sifa hizo na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pasina kufanya tahrif wala kufanya taawili wala tamthili wala takyif. Na tunaamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana haki ya kuwapa kwa viumbe wake, lakini viumbe hawana haki ya kuwapa kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallama amemuapa Allah subhanahu wa ta'ala na akataja yule ambaye nafsi ya Muhammad iko kwenye mkono wake. Kwa hiyo mkono wa Allah ni mkono kama alivyousema Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wala haulingani na kufanana na mikono ya viumbe vyake. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma, hatosikia ujumbe wangu niliyokuja nao mimi Muhammad sallallahu alayhi wasallam yeyote katika umma huu, yahudiyun wala nasraniyun, sawa mtu huyo awe ni Myahudi ama awe ni Mnasara Mkristo, thumma yamutu walam yu'min billadhi ursiltu bihi, kisha akafa na akawa hakuamini kile ambacho nilichotumwa nacho mimi, hakuamini ujumbe niliokuja nao mimi, illa kana min ashabin nar, isipokuwa mtu huyo atakuwa ni katika watu wa motoni. Munada wa Mtume sallallahu alayhi wasallam na tangazo ambalo limeambatana na kiapo, ujumbe aliokuja nao Mtume sallallahu alayhi wasallam ambao ni ujumbe wa dini, ujumbe wa Uislamu, Uislamu aliokuja nao Mtume sallallahu alayhi wasallam ambao ulikuwa umesafika, hauna sehemu ya uzushi wala hauna sehemu ya matamanio na wala hauna sehemu ya shirki. Uislamu uliokuwa safi, yeyote hatosikia ujumbe huo, awe ni Myahudi ama awe ni Mnaswara, kisha akafa akakutwa na umauti na hakuamini ujumbe huo, isipokuwa mtu huyo atakuwa ni katika watu wa motoni. Allah subhanahu wa ta'ala atulinde na moto. Qala Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, amesema Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala fi sharh usul al-iman katika safha ya 6 rahimahullahu ta'ala, asema wal imanu bihi, na kumwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam na yale aliyokuja nayo, tasdiqu ma jaa bihi ma'a alqabuli, ni kuyasadikisha yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallama pamoja na kuyakubali, wal id'an, na kuyafuata, ukayakubali na kuyafuata. La mujarrad tasdiq, si kukubali pekee. Walihadha lam yakun Abu Talib, na kwa hali hiyo basi hakuwa Abu Talib ambaye ni ammi yake Mtume sallallahu alayhi wasallam mu'minan birrasul, hakuwa ni mwenye kumwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam ma'a tasdiqihi lima jaa bihi, pamoja na kusadikisha kwake yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallama, Wa shahadatihi bi annahu khairul adyan, na kushahidia kwake kwamba Uislamu ni bora ya dini katika ardhi hii. Mzee Abu Talib alikubali, lakini hakufuata. Sasa haitoshi mtu kukubali pasina kufuata, kama ambavyo Abu Talib hakuwa Muislamu na hakuhesabiwa ni katika wafuasi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam pale ilipokosekana kwake kukubali na kufuata yale aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wal-id'anu fi lugha al-khudu'u wal-inqiyad. Neno id'ani katika lugha ya Kiarabu lina maana ya kunyenyekea na kufuata yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na Allah subhanahu wa ta'ala pia akatueleza katika Surat al-An'am katika aya 125, faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lilislam, yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anataka kumuongoza basi hukikunjua kifua chake kwenye Uislamu, kikawa kifua cha mja kinayapenda mafundisho ya Uislamu, kinapenda kusikiliza muongozo na maelekezo ya Uislamu, mafundisho ya Uislamu. Waman yurdi an yudillahu yaj'al sadrahu dayiqan haraja, na yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala hataki kumuongoza, hataka kumwacha apotee, ukifanya kifua chake kinakuwa na dhiki, kinakuwa na tabu, kinaposikia habari na maneno ya Allah tabaraka wa taala na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, mtu anapata dhiki, anapata tabu. Kaannama yasaadu fi samaa, kama vile mtu ambaye anarushwa juu, namna pumzi yake inapokuwa ya dhiki na tabu anaposikia habari za Allah tabaraka wa taala na habari za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika yaj'alu Allahu rijsa 'ala alladhina la yu'minun, hivyo ndivyo ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anauacha uovu katika nyoyo za watu wasiokuwa na imani, watu wasioamini. Wanaposikia maneno ya Uislamu, wanaposikia mafundisho ya Uislamu, wanapata dhiki katika nafsi zao, hawana raha pale wanapoyasikia mafundisho ya Uislamu. Na wewe ukijiona kwamba ni mtu ambaye unapoelezwa Uislamu sahihi, muongozo sahihi wa dini, nafsi yako inapata dhiki na tabu, basi jua hiyo ni alama ya kuangamia. Wahi mapema kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha na kumuomba hidaya Allah subhanahu wa ta'ala, usije kuingia katika maangamio. Kwani sifa ya wale ambao waliopotea ni pale wanapokuwa wakizungumziwa habari za dini wanahisi dhiki katika nafsi zao, na wala hawasikii furaha pale unapozungumzwa Uislamu sahihi. Tufahamu ya kwamba unapozungumzwa Uislamu yakawa yanazungumzwa maudhui ambayo hayafungamani na sunna, labda zinaelezwa habari za pepo au habari zinginezo, mfano wewe ukawa unafurahia hilo, lakini inapozungumzwa habari ya sunna wewe unapata dhiki na tabu, unachukia kuyasikiliza hayo mazungumzo, basi elewa hiyo ni alama ya shari katika nafsi yako na ni alama ya maangamio katika nafsi yako, kwa sababu hauwezekani ukaupata Uislamu nje ya sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Haiwezekani ukaupata Uislamu sahihi ambao utakuwa sababu ya salama yako katika dunia hii nje ya mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo Muislamu anaposikia furaha katika kusikiliza darsa za sunna, kuwasikiliza mashekhe wa sunna, moyo wake unakuwa na furaha. Hiyo ni alama ya kheri, alazimiane na hilo na adumu katika hali hiyo. Bali Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika aya mfano wa hiyo katika surati Zumar aya 22, afaman sharaha Allahu sadrahu lilislami fahuwa ala nuri min rabbih, yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amekikunjua kifua chake kwenye Uislamu, kikapenda Uislamu, kikawa kina mapenzi na dini, basi huyo yuko katika nuru ya Mola wake, yuko juu ya nuru ya Mola wake. Ni mtu aliyekuwa na salama, mtu mwenye mafanikio. Fawailun lilqasiyati qulubuhum min dhikrillah, ole wao, adhabu kali itawapata wale ambao nyoyo zao zimekuwa ni ngumu kunako kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wakisikia maneno ya Allah, wakisikia maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, nyoyo zao zinapata dhiki. Basi hao Allah anasema ulaika fi dhalalin mubin, hao ndio watu ambao walio katika upotovu wa wazi. Ni alama ya shari na ni alama ya maangamio. Tunawajibika kumshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala ambaye amevikunjua vifua vyetu kwenye Uislamu na amevijaza vifua vyetu nuru ya imani na mapenzi ya sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwani hiyo ni alama ya kufaulu na ni alama ya mafanikio. Yaqulu subhanahu wa ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingine, Suratul Maida, katika aya 3, al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo hii nimekukamilishieni dini yenu. Akainasibisha dini kwetu kwa sababu sisi ndio wenye haja na hiyo dini. Akaunasibisha ukamilifu wa dini kwake kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala ameikamilisha dini. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo hii nimekukamilishieni dini yenu. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza juu yenu neema zangu. Akazinasibisha neema kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba yeye ndiye mwenye neema. Lakini pia akasema waraditu lakumul islam dina, na nimeridhia kwenu nyinyi Uislamu uwe ndio dini yenu. Aya katika sura Al-Maida aya 3. Qala Abu al-Fida Ismail ibn Kathir rahimahullah ta'ala fi tafsirihi, asema Abu al-Fida al-Imam Ibn Kathir rahimahullah ta'ala, hadhihi akbaru ni'ami Allah ta'ala ala hadhihi al-umma, hii ndiyo neema kubwa zaidi katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala alizoneemesha umma huu. Hii ndiyo neema kubwa zaidi kuliko neema zingine, neema ya Uislamu. Haithu akmala ta'ala lahum dinahum, pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala amewakamilishia Waislamu dini yao. Fala yahtajuna ila dinin ghairihi, hivyo Waislamu hawahitaji dini nyingine, dini yao ni dini bora, na aliyewachagulia dini hiyo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu hawahitaji dini nyingine zaidi ya dini ya Uislamu. Wala ila nabiyyin ghaira nabiyihim salawatullahi wa salamuhu alayhi, na wala Waislamu hawahitaji nabii mwingine zaidi ya nabii wao Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walihadha ja'alahu Allah, na kwa hali hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akamfanya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam khatamul anbiya, ndiye wa mwisho wa manabii. Wabaathahu ila al-insi wal jinni, na akamtumiliza kwa watu na majini, wanadamu na majini. Mtume wao akawa ni huyu mmoja sallallahu alayhi wasallam. Fala halalu illa ma ahallahu, hivyo hakuna halali isipokuwa ni ile aliyoihalalisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wala haramun illa ma haramahu, na wala hakuna haramu isipokuwa ni ile aliyoiharamisha Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Halali na haramu tunazipata kwa mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, na wala hatuna mwingine awe ni katika wanadamu au ni katika majini anayeweza kutuhalalishia na anayeweza kutuharamishia. Wala dinun illa ma shara'ahu, na wala hakuna dini isipokuwa ni ile aliyoifundisha na kuielekeza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo Waislamu tuko katika neema kubwa sana, neema ya Uislamu. Ameyasema haya maneno katika tafsiri juzu ya pili safa ya 19. Wa akhraj at-Tabarani rahimahullahu ta'ala fi Mu'jam al-Kabir, akaitaja hadithi al-Imam at-Tabarani katika Mu'jam al-Kabir katika namba ya hadithi 1647 عن أبي ذر الغفاري جندب بن جنادة رضي الله عنه، حديث كتوكك أبي ذر الغفاري رضي الله عنه قال، أسامى أبو ذر: تركنا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، ametuacha sisi bwana mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Manake mpaka anakufa mtume amewaacha masahaba zake, wama ta'irun yuqallibu janahaihi fil hawai illa wa huwa yadhkur lana minhu ilma, hakuna ndege ambaye atapita angani na kuzigeuza mbawa zake ila mtume akitutajia ilmu inayopatikana kwa ndege yule. Mtume sallallahu alayhi wasallam amewafundisha masahaba zake ilmu kubwa sana, amewafundisha mambo mengi sana. Sahaba Abu Dharri anasema ametuacha Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakuna ndege anayepita angani akazigeuza mbawa zake katika kuruka kwake, ila Mtume anatuelezea ilmu inayopatikana kwa ndege huyo. Kitu gani kinapatikana katika ilmu? Qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, asema Abu Dharr amesema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ma baqiya shay'un, hapa kubakia kitu chochote. Ma baqiya shay'un, hapa kubakia kitu chochote, yuqarribu min aljanna, kinamkurubisha mja na pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, wayubaidu minan nari, na kinamweka mbali mja na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, illa waqad buyyina lakum, isipokuwa na kwa hakika kitu hicho kimebainishwa kwenu. Maana yake Mtume sallallahu alayhi wasallama hajaacha kitu, amewaacha masahaba na dini imekamilika, haina sehemu yoyote ya mapungufu, haihitaji fikra za mwenye mawazo makubwa na fikra ndefu kuweka mchango wake katika dini, haihitaji. Dini imekamilika.
Na Allah ameikamilisha dini kwa mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Hakumuondoa mtume duniani, ila mtume sallallahu alayhi wasallama hakuna kitu chochote kinachowakurubisha waja na pepo ila mtume kaeleza kitu hichi kinawakurubisheni na pepo, na hakuna kitu kinawaweka mbali na moto ila mtume kawabainishia umma wake kitu hichi kinakuwekeni mbali na moto. Ma baqiya shay'un yuqarribu min aljanna wa yubaidu min an-nari illa waqad buyyina lakum, hapakubakia kitu. Mtume anasema hapakubakia kitu. Ni maneno ya mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemzaki ndani ya Qur'an, wama yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ikiwa haya tunayakiri na tunayakubali, tunaamini na kuitakidi, hapa kubakia kitu chochote, sawa ni katika ibada, katika aqida, katika adabu, chochote, ila mtume amebainisha kitu hichi kinakuwekeni karibu na pepo, katubainishia. Kitu hichi kinakuwekeni mbali na moto, katubainishia. Haya maneno tukiyatazama kwa insafu, tukayaweka makundi yetu pembeni na tukawaweka mashehe wetu pembeni, tukazipa uhuru fikra zetu kwamba sisi ni watu huru, tutagundua kwamba sehemu kubwa ya Waislamu iko mbali na Mtume sallallahu alaihi wasallam.